Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, mkuhani wa Kristo.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Habari za hongera na ibada.
Asante, naongea na ibada.
Asante. Karibu kwenye meza mahojiano.
Amina.
Tungependa tuhojiane mawili matatu kuhusu somo linalosema kuomba wakati wa kufunga. Somo la leo umelipokea na umeelewa nini alivyokuwa akifundisha kuhani?
Mimi nimepokea,
Sauti kidogo.
nimelielewa kwa sababu mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo unapotaja jambo lako liweze kufanyika kwa wepesi, inabidi kufunga na kuomba. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatupaswa sisi kufunga na kuomba.
Inatupasa kufunga na kuomba ili jambo lako liweze kufanyika kwa wepesi. Kama ni ugonjwa ulio katika mwili wako au kama una tatizo ambalo huwezi kulifanya, lakini ukimshirikisha Yesu, ukifunga na kuomba, linafanyika kwa wepesi.
Kwa hiyo siwezi kuomba tu nikajibiwa.
Hapana. Mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Lazima ujikane mwili wako, ufunge mwili wako ili Yesu aweze kujibu kwa wepesi.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28 anasema, walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana. Maombi haya huyu aliokuwa anaomba, anasema uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake. Ni maombi gani alikuwa anayaomba?
Yaani alikuwa na maombi yake binafsi. Alikuwa na maombi yake binafsi. Akamhusisha Mungu kwamba aelekee yale maombi alikuwa anaomba ili aweze kumjibu kwa wepesi. Maana pasipo kumshirikisha Yesu huwezi kujibiwa kwa haraka, ni lazima umshirikishe Yesu ili aweze kufanyia wepesi.
Kwa hiyo ndio maana akasema walakini uyaelekee maombi yangu.
Waelekee. Kwa hapo alikuwa anamshirikisha Yesu.
Na kuhani alivyokuwa akifundisha hapo, ulielewa vipi? Alivyokuwa akifundisha kuhani katika hichi kipindi Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28, ulielewa vipi?
Hii katika Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28 akasema, walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, ee Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafunguke na kuielekea nyumba ya hii usiku na mchana. Mimi ni kwamba nimeelewa kwamba macho ya hebu rudia swali.
Yaani hapa kuhani alivyokuwa akifundisha kwenye hichi kipengele, wewe ulimuelewa? Ulimuelewaje?
Nilimuelewa kwamba alituhusisha kwamba tuombe tuweze kumshirikisha Yesu yale mahitaji yetu tunayokuwa tunahitaji kuyafanya. Maana maombi ni kufunga na kuomba, kumuomba Yesu Kristo mkombozi ayafungue malango ya mbingu na tabu ilo malango ya mbingu.
Katika kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 11 anasema, E Bwana, nakusihi litegee sikio lako uyasikie maombi ya mtumwa wako na maombi ya mtumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumwa wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Wewe hapa kwenye kitabu cha Nehemia anasema ulitegee sikio lako uyasikie maombi yangu. Je, hapa aliomba au alifanyaje?
Hapa aliomba, akamuomba Yesu atege sikio lake. Yaani katika ile Nehemia 1 mstari wa 11 anasema, "Ee Bwana, wasikie na kusihi utege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako, maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako." Yaani kwa pamoja, kama ni watu wawili watatu, inabidi mhusishe Yesu kwamba maombi ya watumishi wako. Ina maana hapo mmezidi zaidi ya watu wawili, si mmoja tena, zaidi ya watu wawili.
Na je, kuna maombi wakati haujafunga na kuna wakati kuna maombi ya ukiwa umefunga?
Yapo. Ndio.
Yaani nikiwa nimefunga niombe maombi haya na nikiwa sijafunga niombe maombi haya.
Ndio.
Sasa yale maombi ambayo sijafunga yanakuwa yanalenga nini na ninapata nini?
Yale inakuwa ni labda ni unakuta labda ni maombi ya kawaida, huna uhitaji wa unaohitaji. Lakini ukiwa na uhitaji wako binafsi, inabidi kufunga mwili wako ili roho yako iweze kumsogelezea, iweze kusogea mbele za Yesu, iweze kusemezana na Yesu ili aweze kujibu kwa wepesi juu ya hitaji lako.
Kwa hiyo tunapofunga Yesu ndo anasikia maombi yetu.
Anasikia kwa urahisi.
Kwa hiyo tusipofunga Yesu asikii maombi yetu.
Kusikia anasikia, lakini ukifunga anasikia kwa wepesi zaidi. Ina maana umefunga ile mwili ili roho yako ipate kusemezana na Yesu.
Ndio maana hiyo.
Ndio.
Anasema saumu ya mwezi wa tano ni maombi ya kurudisha nafsi iliyopotea. Na kitabu cha Zaburi anasema Bwana amesikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Maana ya kutakabali ni kitu gani?
Kuyapokea maombi yako.
Kuyatakabali.
Kuyatakabali ni kuyasikia maombi yako. Yaani ameyapokea maombi yako.
Hapa anasema Bwana ameisikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu.
Yaani atayakubali.
Atayakubali.
Atakubali maombi yako, yaani atayakubali maombi yako kwa wepesi.
Ndio ilivyokuwa Ndio ilikuwa inamaanisha.
Atakubali.
Asante sana mkoani. Tunaomba utume salamu kwa watu watano, ndugu jamaa na rafiki.
Salamu za kwanza ninatuma kwa makuhani wote. Salamu za pili natuma kwa ndugu jamaa na marafiki. Salamu za tatu natuma kwa ndugu zangu walioko mbali, kama kuna walioko Dar es Salaam, kuna walioko Arusha. Natuma kwa Rogasi yani Kalisti. Salamu za nne natuma kwa Eric Mtui. Salamu za tano natuma kwa ndugu jamaa na marafiki.
Asante sana. Hongera pia na ibada.
Asante.
Karibu tena kwenye meza moja.
Asante sana.
Asante.